Umewahi kushangazwa na kitendo ambacho star wako ambaye unamwadmire pakubwa sana kuonesha ama kuonesha ushamba wake kwa kitu fulani ambacho kwa hadhi yake ulitamani kuona kwamba kwake ni kitu cha kawaida sana? Hiki ndicho ambacho msanii kutokea South Africa TYLA amekifanya, na ni kutokana na kile ambacho kilitokea weekend iliyopita kuwa miongoni mwa watumbuizaji kupitia tamasha ambalo lilifanyika huko Korea Kusini, huko sio tamasha liitwalo One Universal Festival ambalo liwajumuisha mastaa mbalimbali N kutokea Africa. TYLA akihusu N alifanya performance ya kikubwa sana kama unavyo katika video hizi. Hii ni energetic performance ambayo alideliver kama ambavyo amekuwa akifanya katika matamasha mbalimbali. Sasa msanii huyu alionyesha ushamba wake, na hii ni kutokana na hoteli ambayo alifikia. Yani kama unavyofahamu, wao wasanii mbalimbali ambao wanahusu kwenye matamasha makubwa hasa kutokea mabara tofauti tofauti ama mataifa tofauti tofauti, basi wao kuna treatment ambazo wanapatiwa. N TYLA kwa mara ya kwanza akaamua kuonesha chumba ambacho alipatiwa katika hoteli ambayo alifikia huko South Korea. Msanii huyu ameonyesha jinsi ambavyo ameweza kushangazwa kwa ukubwa na hadhi ambayo hoteli aliyofikia namna ilivyokuwa, hasa yeye alidhani ya kwamba maybe kitakuwa ni chumba kimoja tu kikubwa cha wazi ambacho kina kila kitu kama sehemu ya kuogea, sehemu ya kupata chakula, sehemu ya kupumzika na kadhalika, lakini hii imekuwa ni tofauti, hasa namna ambavyo chumba husika kina eneo kubwa sana la kila kitu. Yani kuna sehemu ambayo unafungua mlango then inabidi utembee hatua kadhaa kuelekea mbele, then unakutana na sitting room. Lakini hapa ndipo alipoanza kupaga pakubwa sana, hasa namna ambavyo alizikuta sound, ukubwa TV, mandhari ya ndani, yani sehemu za kuketi, mapambo. Lakini sio hivyo tu, sehemu ya kulia ni kubwa sana, licha kuwa hii ni sehemu mahususi kwa ajili ya mtu mmoja tu, yani ni msanii TYLA ambaye alipatiwa hii sehemu. Lakini ukitazama sehemu ya kulia ina involve zaidi ya watu hata 10 mpaka 15. And yeye mwenyewe kwenye hii video akasikika akisema kwamba hii ni sehemu ambayo unaweza tu kufanyia mkutano, lakini ni sehemu kwa ajili ya kulia tu. So kuna vitu vingine ambavyo vimeweza kumshangaza, hasa eneo la kupumzika, ni kulala, eneo la washroom na mazingira mengine tu ambayo unaona humu ni ya kuvutia pakubwa sana. Yani unaweza kuhisi kwamba hii ni nyumba, si chumba kimoja, hapana. Ni nyumba kubwa ambayo wanaishi watu wengi tu, lakini hapana, hii ilikuwa ni kwa ajili ya msanii TYLA. Sasa hiki ambacho nakiona hapa, nataka usikie mwenyewe ambavyo ana breakdown mwanzo mpaka mwisho, na watu wameweza kumsifia pakubwa sana, ni licha ya ukubwa wake kuonyesha kwamba kumbe kuna vitu ambavyo yeye kama mwanadamu sometimes lazima aweze kureact in a different way. Hii hapa ni SnS Management.
I'm gonna show you guys the room they got for me. This is a what the heck moment for real. Let me show you guys. Okay, so this is the door. Okay, let me actually go outside for dramatic effect. This is when you open. What the heck? This is a house. The kitchen. A whole lounge. Like what? Like I'm literally one person. These are speakers for a bus stop over here and a big vase. And guys, this is literally a dining room. What the heck? I'm literally gonna have a meeting just to use this table. It's dark now, but there's a cute view as well. I don't know, like desk, workstation. This is my room. Hey, I got a bath going. Hey, you know, self-love. Nice view. Anyway, that's my bed. Oh, jacuzzi. Yeah. I need some hoes up in here. But yeah, I'm not trying to brag. I'm literally in shock. So thank you to all my tigers for all the support. Literally, I did not expect this level in Korea. I'm gonna now jump in the bath and I wash my cook. And I know some people are gonna be like, be civilized, be demure, whatever, but no. What? This is crazy. I'm not gonna act like this is normal. This is not normal. They bad. They put the antlers because I'm African.